Mnajua nchi hii wanawake ni kati ya kundi ambalo linapuuzwa, linadharauliwa, halisikilizwi, halifuatwi. Kazi yetu kubwa ni kutumika wakati wa uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi kikiisha, tunaachwa kama makarai, maisha yanasonga mbele. Sasa ni wajibu wetu kama baraza kuonyesha ni kwa namna gani serikali hii imesahau wanawake katika vipaumbele vyake. Kwa mfano, sekta kuu ambazo zinagusa wanawake moja kwa moja nchi hii ni sekta ya afya, ni sekta ya kilimo, ni maji. Lakini ukiangalia utekelezaji wa bajeti, sababu kilimo huwezi kuzungumza maendeleo ya mwanamke bila kuzungumza uwezeshaji wa uchumi wa mwanamke. Yaani hakuna maendeleo ya mwanamke bila uwezeshaji wa uchumi wa mwanamke. Hakuna maendeleo ya mwanamke bila afya ya mwanamke. Leo tunavyozungumza kilimo, na ni muhimu haya mambo yanahusu kina mama, waandishi, ndugu zangu, tusiyapuuze, tuyazingatie. Na ningependa sana, na ni matamanio yangu kama mwenyekiti wa baraza la wanawake, tuwe na mahusiano ya karibu na waandishi wa habari wanawake, ili hizi ajenda za wanawake wanaoumia taifa hili tuweze kuzisukuma kwa pamoja. Leo sekta inayoajiri asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania, lakini asilimia zaidi ya 70 ya wanawake, fedha ya bajeti inayotengewa na kilimo kinachangia asilimia 30 ya pato la taifa. Pato la taifa la mwaka asilimia kati ya 25 na 30 ni kilimo. Unaenda kwenye bajeti, anakuja Mpango na mbwembwe zake nyingi, anatoa bilioni 100, bilioni 100 ba 100 ikahudumie asilimia 80 ya Watanzania, bilioni 100. Yaani hiyo bilioni 100 hata halmashauri ya Kinondoni hapa haitutoshi. Lakini pamoja na kutenga bilioni 100, unakuta zinatolewa bilioni 2. Bilioni 2. Yaani tukizungumzia bilioni 2, hivi vichwa nikivijumuisha hapa kwenye akaunti zao hawa watu hapa 1 2 3 4 5 6 7, ukijumuisha na mimi kimtindo, sio? Bilioni 2 kwenye akaunti zetu zipo. Utasikia anagonga nyumbani, money laundering. Sio umenisoma? Maana tunatakiwa tuwe maskini tu. Ukizungumzia sekta ya afya, tumeingia mikataba ya kimataifa inayosema nchi ili iweze kuondoa vifo vya kina mama, iweze kuondoa vifo vya watoto, lazima tuwe na bajeti ya kutosha ya afya ili kina mama wawe na nguvu, waweze kuwa wazalishaji wazuri, vijana wawe na nguvu, waweze kuwa wazalishaji wazuri, watoto wetu wasife. Asilimia 15 ndio makubaliano. Leo sekta ya afya Ambayo inaathiri kina mama. Nyewe mnajua tunajifungua, tunalea watoto, tunalea wagonjwa. Leo afya inatengewa chini ya 4% ya bajeti, chini ya 4% ya bajeti. Na katika hiyo chini ya 4% ya bajeti inatolewa 25% ya hiyo chini ya 4% ya bajeti. Haya lazima azungumzwe. Leo wanahabari, tunavyozungumza kila mwaka, kila mwaka tunazungumza wanawake ambao ni 51% ya nchi hii. Kila mwaka wanawake 11,000 kila mwaka. Najua ingekuwa wanakufa wanaume 11,000 tungefanya haraka haraka marekebisho ya sera, tungefanya mpango mzuri wa kibajeti ili kuokoa maisha ya wanaume, kwa sababu wanaume ndio tuko kule decision makers. Kwa ndio maana BAWACHA tunataka tukiwashe ili wanawake wakagombee na wawe wafanya maamuzi. Ndio dhamira yetu sisi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.